Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nilikuwa na kaneno kadogo ka kuongea kulingana na gisi yenye hali ya hewa haiko mzuri, haiko njo wakati yenye ilikuwa wakati ya bahubiri ya habari njema kudanganya watu ama kuwapendesha vitu vya dunia. Muko munapendesha batu wa dunia, batu ya Mungu, vitu vyenye biko banaacha kulingana na haya mazingira yenye tuko ndani ya bifo vya ghafla vilishakuwa mingi, batu biko banakufa bila kulaga, bila mupango, bila kugonjwa. Lakini njo wakati yenye muko munapendesha batu vitu, eti nyota yako imeibwa, eti harusi yako inataka kufunguliwa, safari yako inataka kufunguliwa. Ni safari ya Bulaya wala ni safari ya mbinguni wala ya jehanamu? Hii ilikuwa wakati ya kuambia watu kweli. Somea mutu neno la Mungu la kweli lenye linamuachanisha na zambi, linamuachanisha na dunia, lenye liko linamuonesha kama inabidi afanye nini, awe tayari, sababu Biblia pekee inatuambia tukeshe, sababu hatujui siku wala saa. Unajua mzuri gisi watu biko wanakufa vifo vya ghafla. Ulishaona mtumishi wa Mungu, lakini sababu kama uko mjumbe wa shetani, kama uko mchombo cha shetani, kama uko mtu gani sijue, uko napendesha watu dunia. Ona ndakuombea utapata harusi, utapata manyumba, utapata magari. Atapata magari na kesho atakufa. Mutu ko muhali mubaya yenyeko uko naona batu biko wanakufa bila kugonjwa. Injili ya leo haingipashwa kuwa ya kubembelezana, ya kupakala mafuta. Sema sirita kivimba, Sirita kivimba kamula kama ni busabu toke, vya kupona vipone, vya kuharibika viharibike. Haiko wakati ya kwambia uko na pakala zambi mafuta, oikala tukwele bunyumba bitakuwa bien, Samuel bibi mkubwa atakufa. Hapana. O kunywa tu kadogo, uko napendesha batu dunia, dunia yenye inabakia hivi, batu biko banakufa kiolela kila sana kila dakika. Unaambia batu wao mnapendeza, wakati yenye hapapendezi. Mtu anavala bucho unamwambia anapendeza kweli. Unaona mtu alishajipodoa na kwa sama miwa hata wakati yenye ungepashwa kumwambia achana na hivyo vitu, tubu tengeneza, Yesu yuko mulangoni, ona kifo kinakuya. Batu batubu baache mazambi. Kila mtu abadilike, mtakatifu atakasike na mchafu azidi kuwa mchafu. Hii ndio ilikuwa wakati ya kufanya kusisimua watu batoke muzambi, lakini ndio wakati ya kupakala zambi mafuta, kusema kukamula mabivimba hautakamula, uko nafunika tu napakala mafuta yuluyulu. Utaulizwa mtumishi wa Mungu, weye mwenye uko na hubiri injili. Kila mpashaji wa habari njema alipashwa kusimama na kuambia watu habari ya kutengeneza maisha na habari ya kuja kwa Yesu, sababu baada tu ya haya maisha hakuna tena muda ya kutubu wala kutengeneza. Mungu akubariki we mwenye utasikia. Mungu atutie nguvu, tuambie watu habari za kweli za kutubu na kutengeneza na kuishi maisha ya utakaso. Asante, Mungu akubariki.